Hello mwana SNS na Vipaji TV, mimi naitwa Junior Talent _TZ. Leo tuko katika jiji la state moja inaitwa Arizona, mji unaitwa Phoenix. So tuko hapa, tumekuja katika restaurant moja ya Kiafrika iko hapa. Nataka tukaone vyakula vyao ambavyo vinauzwa hapa vya Kiafrika. Nadhani ambao wanauza hapa pia watakuwa ni Waswahili au watu ambao wametokea nchi ambazo tunazungumza Kiswahili. So ngoja tukaone. Hapa tumekuja, kuna bango kubwa linaitwa MK, alafu na bara la Afrika imeandikwa International Store Mail na vitu bomba, vitu OG, vitu bomba na vitu OG. So ngoja tukaone. Karibu Food Stamp. Hello, hello.
Hello, welcome.
Mambo vipi brother?
Ah, poa kabisa.
Bwana, mimi naitwa Junior Talent TZ. Unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa Kigabi James.
Kigabi James.
Yes.
Huyu ni shemeji au?
Ah, huyu ni mke wangu.
Anaitwa nani?
Anaweza akajitambulisha mwenyewe.
Anaitwa Mary.
Unaitwa Mary. Blaza, mimi ni presenter wa Vipaji TV na Simulizi na Sauti.
Oh, hii Simulizi NaSauti ya Skywalker?
Yeah, of course.
Ya SNS?
Yeah, SNS.
Okay. Mimi naifuatiliaga most of the time, nakuwa naiangalia. Yeah.
Na mimi naifuatiliaga, niko naiangalia.
Wow, hebu tuone.
Ya, niko naiangalia historia ya Amina na Alikiba.
Wow, tumefurahi kutana na shabiki yetu mkubwa hapa, anaangalia Simulizi na Sauti, historia ya Alikiba na mke wake Amina. So nimefurahi sana blaza, sisi tunafanya American Swahili Challenge.
Okay.
Tunawa challenge na kuwafundisha watu wa Marekani jinsi ya kuzungumza lugha ya Kiswahili kwa lengo la kutangaza utamaduni wetu, muziki wetu na utalii wetu kwa watu wa mataifa tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumekuja hapa kufanya maonyesho Arizona hapa Madison Theater, tukatamani kula vyakula vya Kiafrika, tukajaribu kuona sehemu gani unaweza kupata vyakula vya Kiafrika. Kuna rafiki mmoja anaitwa Muhenga Dani, yuko hapa Arizona, nikamuulizia akaniambia kuna page anaonaga Facebook anauza vyakula vya Kiafrika, lakini hajawahi kufika. Kwa hiyo jana nikamwambia afuatilie ili aone kama tunaweza kupata hiyo sehemu. Kwa hiyo leo tumepata address, tumekuja hapa. Tumefurahi sana blaza.
Yes, karibu sana. Hii ni MK International Store.
Ndio.
So, vyakula vya Afrika hapa unapoingia ndani ya hili jengo ni kama umeingia department Africa. Umeingia ndani ya Afrika katika hili jengo. So, kila chakula chochote kile cha Afrika, most of our food inatoka Afrika, especially Tanzania, Uganda, Congo na Burundi.
Yeah. Yeah. Wow. Yeah.
So hapo utapata chakula hicho.
Wow. Kwa hiyo leo nimekuja hapa na furahi sana, natamani tujue vyakula gani vinapatikana hapa na bei zao, tuone utofauti wa bei ya vyakula vyetu ambavyo inauzwa Tanzania na bei ambayo inauzwa hapa, na pia tutajua changamoto gani ambazo anakutana nazo katika biashara yake.
Yes.
So kwanza kabisa tungependa tuone vyakula ambavyo vinapatikana. Kwa hiyo nataka kuniambia leo umesema nipo Afrika, tutapata mlenda,
Eh, huko Afrika kabisa.
samaki wale wa Tanzania, dagaa, nini, kila kitu tutapata hapa.
Yes, kama nilivyokuambia tunafanya import food.
Yeah.
Tuna import chakula kutoka nchi zetu za Afrika.
East Africa.
Yeah, especially Tanzania viko hapa.
Yeah.
So,
Wow, kwanza kabisa naona Carolight. Naomba nione.
oh yes.
Da, hii ni Carolight ambayo vipodozi vya wanawake. Hii Carolight inauza shilingi ngapi?
Dola 11.
Ni shilingi ngapi inauza Carolight?
Dola 11 na masenti 99.
Dola 10 na subiri, dola 11 na masenti makumi 9 ni nini?
Na masenti dola 99.
Makumi tisa.
90, 90 ni 9.
99. Kwa hiyo 99 kuna anamaanisha kuna 19.
Aha.
Kwa hiyo kuna 19 na 9. Kwa hiyo anamaanisha nyie Kiswahili chenu unasema 99.
9 na 9.
Kwa hiyo inamaanisha ni 99. Kwa hiyo namba 99 wao wanasema 99. Ina maana kuna senti 9 pale. Kwa hiyo Carolight hapa inauzwa shilingi elfu kama 20,000 hivi, 22 hivi za Kitanzania, 23. Kwa sababu ni dola 11 na senti 99. Naona haya mafuta mara mwisho niliyaona Kariakoo. Naomba nione haya hapa.
Haya.
Yeah. Haya mafuta mara mwisho niliona Kariakoo. Anauza shilingi ngapi?
Haya ni dola 15.
Dola 15.
Dola 15 kama shilingi 32,000 ya mafuta ya kiume. Tunapakaga sana wanaume Tanzania.
Ya Citrolite, Max,
Yeah. Kokoa.
Caroline, Cocoa Please.
Yeah.
Kule kote tuna mambo tofauti tofauti.
Shukrani sana. So kwanza tuone vitu gani vinapatikana huku vya katika duka hili la Kiswahili ambalo linaitwa MK. E bwana, hapa vyakula vya Kiswahili ni kama vyote. Kwanza kabisa nimekutana na bamia.
Bamia hizi zipo kwenye pakiti zimekatwakatwa. Blaza, bamia kama hii hapa ni shilingi ngapi mnauza? Dola ngapi?
Hii dala 6.
Dola 6. Kwa hiyo pakiti ya bamia ni kama 12,000, 13,000.
Yeah.
Sababu dola moja ni kama shilingi 2,300.
Yeah.
Kwa hiyo kuna bamia hapa, kuna hizi njegere. Njegere hizi shilingi ngapi?
Hiyo dala 8.
Dola 8. Kwa hiyo hizi njegere ni kama shilingi 16,000, 17,000. Ni kwale wapo sita. Unaona kwale wapo sita hao wanauza shilingi ngapi?
Hiyo dala 15.
Dola 15.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama shilingi 32,000, 33,000 hawa kwale wapo sita.
Oh yes.
Alafu kuna chips, French fries. French fries, hii chips shilingi ngapi?
Hiyo dala 10.
Chips hizi dola 10 ni kama shilingi 23,000 za Kitanzania chips hizi hapa. Alafu kuna hizi nyanya chungu.
Nyanya ntore ya.
Nyanya tole.
Inaita nyanya ntore, yes.
Nyanya tole ni nyanya chungu.
Yeah.
Yeah, hizi ni shilingi ngapi nyanya chungu? Dola 25.
25.
25.
Yeah. Ndio. Yes.
25 ina maana katika 25 kuna 12 na 5. Kwa hiyo 25.
Yeah, 25.
Okay. Shilingi 50,000, hamsini na kitu hivi za Kitanzania.
Hiyo ni hiyo nyanya ntore.
Nyanya chungu pia nazo hizi ni shilingi ngapi? Hizi ni
No, hiyo bei moja 25.
hizi pia nyanya chungu kubwa ni dola 25 ambaye ni kama shilingi 50,000 za Kitanzania, 50 na change hivi. Kuna kisamvu.
Yeah.
Kisamvu kinauza shilingi ngapi?
Hiyo ni dala kenda.
Kenda nini?
Kenda ndio wanaita 9.
Dola 9.
Yeah.
Kwa hiyo 9 ni kenda.
Yeah, kisa na sio kwanza sisi hatuiti kisamvu, tunaita sombe.
Sombe. Kwa hiyo kisamvu kinaitwa sombe.
Yeah, Kiswahili ya Kongo. Yeah.
Kisamvu hiki kinauzwa shilingi how much?
Kenda $9.
Kenda shilingi ngapi? $9, dola 9. Kwa hiyo hapa ni kama shilingi 18,000 maximum kisamvu hiki hapa.
Ambacho kinatoka straight kutoka Ghana na Congo na kingine kinatoka pale kinatoka Tanzania kwenye viwanda. So majani mazuri sana. Yeah, hiki kinaivya ni masaa kidogo tu, baada ya masaa 2 uko vizuri sana ukitumia.
So kwa leo niko nyumbani kabisa.
Yeah.
Wow, kuna miogo. Kuna miogo hapa. Miogo tunanuaga kipande kama hiki shilingi 200, 100 bongo. Hii miogo shilingi ngapi blaza?
Hapo dala 20.
Dola 20. Kwa miogo hii hapa ni shilingi 42,000, 43,000 guys. So poa. Hebu tuendelee. Njegelezi shilingi ngapi?
Njegere ni dala 6 nazo.
Dola 6. Njegelezi kama 12,000, 13,000. Kuna kingine nini?
Hii lenga lenga.
Lenga lenga ndo nini?
Lenga lenga ndio wanaita mchicha, yeah, mchicha Tanzania.
Mchicha.
Tunaita lenga lenga.
Kwa hiyo lenga lenga ni mchicha.
Yeah.
Kwa hiyo mchicha huu shilingi ngapi blaza?
Hiyo dala 5 tu.
Dola 5. Kwa hiyo mchicha huu kama ni shilingi 12,000, 13,000. So poa. Sio issue ya bei tu, ila kuvipata hivi vitu kwa hapa Marekani sio kitu rahisi. Kwa hiyo inabidi ufurahie ukivipata. Na spinach nyingine hapa ambayo tunagogo tunaitaga sukuma wiki.
Yeah.
Inauzwa shilingi ngapi?
Hiyo dala nayo ni dala 9.
Dola 9 nine la kenda.
Yeah.
18,000, 18,000, 19,000 hivi.
Oh,
Tukiwa tunaendelea kuangalia baadhi ya vyakula vya Kiafrika ambavyo vinapatikana katika duka hili la Kiafrika.
yeah.
Yeah. Wow, jamani. Kuna dagaa mchele hapa.
Yeah, hao ni wabichi
Hao ni wabichi wakavu. Wamegandishwa.
wamegandishwa na freezer.
Hao ni wabichi.
Yes, hao ni wabichi wamegandishwa tu. Yes.
Kuna dagaa hawa wabichi ambao hao shilingi ngapi blaza?
Hao ni dala 50.
Dola 50. Kwa hiyo dagaa hapa ni kama 100,000 na kitu hivi ya Kitanzania. So poa.
Yeah.
Hatari sana. Leo nipo nyumbani kabisa. Hao ni wakavu.
Hao ni wakavu.
Yeah.
Hao ni wakavu. Unaona? Hao ni dagaa wakavu. Na
Kuna samaki hapa na kuna samaki naona.
kuna samaki hizi tunaita nyamunyamu kwa Kiswahili cha Kongo.
Nyamnyamu ni nini?
Nyamunyamu ni kama tule tumikebuka tudogo tule.
Migebuka vidogo.
Ndio tunaita nyamunyamu.
Kwa hiyo nyamnyamu ni wadogo au ndogo. Kwa hiyo ina maana hawa ni mgebuka wadogo.
Au wamechomwa kwa moshi tu. Yeah.
Wamechoma kwa moshi, sio kukaangwa.
No, hawakukaangwa hao.
Uonyeshe bei. Naona hapa ni dola 10.
Yeah, hapo haka ka packet dala 10.
Da, angalia, onyeshe bei. Hawa ni dola 10 ambaye ni kama shilingi 22,000 hivi za Kitanzania.
Oh yes.
Na migebuka kubwa wako wapi? Nyamnyam kubwa, nyamnyam kubwa.
Nyamunyamu kubwa hizi hapa. Nyamunyamu kubwa hizi zenyewe hizi zimekangwa na mafuta.
Yeah, hii migebuka mikubwa ni dola 50 zimekaangwa. Waonyeshe kwanza. Waonyeshe kuna hii hapa ambaye migebuka mikubwa ni dola 50. Dola 50 kama 100,000 na kitu hivi za Kitanzania, migebuka mikubwa.
Oh yes.
Yeah, this is America. Naona kuna sato, au si sato huyu?
Yeah, ndio tunaita makayabu Kongo.
Makayagu.
Makayabu.
Makayabu.
Yeah.
Makayabu ni sato.
Yeah, ndio yuko Tanzania mnaita sato. Unaona, hao tuna ni product kutoka Mwanza.
So huyu sato shilingi ngapi blaza?
Hapo ni dola 25.
Dola 25. Na maana ni 11, 12, 25.
Yeah.
Ni kama shilingi 50,000 tena Kitanzania.
Yeah.
Huyu sato moja. Ehe, tunaendelea. Naona kuna nyama hapa. Hii nyama ni ya nini blaza?
Hizi ni nyama za mbuzi.
Ah, mbuzi.
Yeah, nyama za mbuzi hizi.
Nyama kama steak, sababu hii sio steak. Hii mchanganyiko mifupa nini?
Ni mchanganyiko unakatakata na
Ni kilo 4, dola 36. Dola 36 ni kama 70,000 hivi za Kitanzania na kitu hivi na change.
Ah, yes.
Yeah. So poa.
Na vile vile tuna hii samaki. Hizi ni kuhe.
Kuhe ni nini?
Kuhe zingine samaki tunazoea kuzivua kwenye ziwa Tanganyika.
Yeah. Kuna hawa samaki pia wanapatikana ziwa Tanganyika, nimewasahau jina kidogo. Yeah, hao ni shilingi ngapi blaza?
Hapo tunapima kwa pound, kwa kilo, kilo moja ni dola 20.
Ah, kilo moja ni makumi dola 20.
Eh, dola 20.
Ah, kwa maximum kwa kadiri hao wote wanaweza kwa shilingi ngapi?
Ah, naweza kuwa kama dola 60.
Dola 60.
Yeah. Au 70 hivi.
Ah, kama dola 60, dola 70 samaki hawa.
Yeah.
Yeah.
Ah, hizi ni samaki kutoka Lake Tanganyika.
Wow. Yes.
So hizi kuna sangara, tuna singa, tuko na kuhe.
Yeah.
So hizi zote ni product kutoka Tanzania, tuseme East Africa Community.
Ndio.
So katika lake ya Tanganyika.
Yeah.
Yeah.
Hawa ni samaki kutoka ziwa Tanganyika. Mfano kama huyu nataka mzima blaza, naweza kupata kwa shilingi ngapi?
Hapo sio chini ya dola 150.
150, kama 300,000 na kitu, 300,000, 400,000 nne hivi.
Yeah.
Na so poa blaza. Na hao ndo dagaa tulioelezea pale, dagaa ya Kigoma, wapo wengi sana, wanapatikana Kigoma, hawa dagaa ya Kigoma. Wapo wengi sana. So tuendelee kuangalia baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana katika duka hili. Bwana, tukiwa katika duka hili la Kiafrika tunapita kuangalia baadhi ya vitu ambavyo vimetoka nchini kwetu Tanzania au Afrika Mashariki. Bwana, kuna hizi sambusa hizi. So poa. Blaza, sambusa hizi shilingi ngapi?
Yeah, hizi ni dola 18.
Dola 18.
Yeah.
Ni kama 32,000 hivi, elfu thelathini na kama 30,000 na kitu hivi za Kitanzania.
Oh, yeah.
Sambusa ziko 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ah, kwa maana sambusa moja ni dola 2.
Yeah, kama hivyo.
Sambusa moja ni kama shilingi 4,000 na kitu za Kitanzania, lakini huwezi kununua sambusa moja, inabidi ununue pakiti nzima hii hapa ambazo zipo sambusa 9 ni sana dola 18 ambayo ni kama shilingi 30,000 na kitu za Kitanzania. Wow, kuna maandazi hapa. Yapo kama half cake fulani hivi.
Yeah.
Haya maandazi shilingi ngapi brother? Yako 1 2 3 4 5 6 7 8. Haya shilingi ngapi maandazi?
Dola 8.
Dola 8.
Yeah.
Ah, kwa andazi moja ni dola 1.
Ah, yeah, ni kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
So andazi moja ni shilingi 2,300, 2,000 na kitu hivi. Hiki ni nini?
Hizi tunaziita rowe.
Rowe ni nini?
Zinatengenezwa na miogo. Miogo Yeah, ni kama ugali lakini sio ugali.
Ugali. Yeah.
Miogo inatokoteshwa kisha inakandwa ndio inafanya kitu kama ugali tu hivyo, lakini No, sio no.
Lakini haupikwi.
Inapikwa mihogo ndio wanaponda kwenye vino vile vya asilia. Yeah, ni chakula chetu cha East ya Congo.
Ugali unapatikana mwa ugali?
Ya ugali tunapika kwa order special. Tunapika ugali, tunapika wali, kila kitu kinapikwa hapa, lakini kuna vingine vinaomba uode mapema ndio vipikwe viandao.
Hapo nimeelewa.
Yeah.
Kuna kitu gani kingine cha Kiafrika ambacho kinapatikana huko?
Tuna wa ubuyu.
Ubuyu?
Yes.
Naomba nione ubuyu.
Ubuyu
Da, niko Amerika mwaka wa 3 sijawahi kuona ubuyu. Naomba nione ubuyu leo.
Tuna ubuyu huu hapa. Kutoka Tanzania.
Da, so poa. Kuna ubuyu hapa. Ubuyu hapa ni dola 20. Ubuyu wa Zanzibar au wa Dar es Salaam huu?
Dar es Salaam.
Kuna huu ubuyu dola 20 ambaye kama shilingi 40,000 hivi za Tanzania.
Yeah.
Jamani, kuanzia niko Amerika mwaka wa 3 sijawahi kuona ubuyu, tunaona leo ubuyu. Da. Leo nimefurahi sana blaza. Da. So poa.
Na vile vile tuna Miracle uji kutoka Tanzania.
Yeah. Unga wa uji.
Iko popular ya Miracle uji.
Yeah. Lishe.
Yeah, hiyo kama ndio lishe.
Kuna
Tanzania tuna na Miracle chai kutoka Tanzania. Ndio inatu supply hivi.
Kuna unga wa lishe unauzwa dola 66. Ni kama laki na kitu hivyo za Kitanzania, kama 120,000 hivi.
Kuna mafuta hivi yote ni nyumba product kutoka Miracle Oil.
Miracle ni kampuni ambayo inawaletea hivi vifaa.
Yeah, ndio inatu supply hivyo vifaa vya lishe.
So poa.
Yeah.
Kuna
Kuna kanga za Magufuli kwa nguo,
Ah,
Tuko
product za
acheni
shabiki wa
nguo.
masiara.
Magufuli.
Yeah. Kanga za Magufuli. I say huyu
Mwamba.
Hatimaye tumekutana na kanga za Magufuli.
mwamba sana.
Yeah.
Phoenix, Arizona zinauzwa Marekani.
Yeah. Kuna kanga za Magufuli
Kanga za Magufuli. Da? So hii inauzwa shilingi ngapi kanga?
Dola 35.
Dala 35.
Dola 35, 35.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hii kanga inauzwa shilingi 70,000 ya Kitanzania. Ni wax au ni nini?
Oh, yeah.
Ni kanga ya kawaida.
Ni kanga ya kawaida tu.
Ni kanga ya kawaida.
Wow, nimeona dela hapa, shemeji yangu mwenyewe pia kavaa dela. Dela kama ni shilingi ngapi?
Dola 25.
Dola 25. Yaani dela hii shilingi 50,000 na kitu cha Kitanzania. Ukipeleka Mwananyamala madela kama haya utavaa mwenyewe. Lakini hapa linauzwa shilingi 50,000 li dela. Nchini Marekani, Phoenix, Arizona.
Tuna vikwembe hapa vya indigo vya kushona.
Vikwembe ni nini?
Vikwembe ni kama hivi yenye huyu mama anavaa. Mawax ndio mnaita vitenge.
Ah, wax.
Sisi tunasema vitenge.
Vitenge.
Vinatoka Kongo, Uvira, Inaitwa indigo.
Ndio vikwembe.
Karibuni sana wamama wa Kongomani, MK tuna mamodele tofauti tofauti kama mnavyoona hapa.
Ndio. Ndio.
Vitu kutoka Italy nini ni hatari.
Da, so poa. MK, naona brand yenu ya MK hapa.
Yeah, il faut tujisupport.
Ah, kweli nakubali MK imetisha.
Na vile vile tuna jiko huko. Tuna jiko zile za kupikia, zile za mkaa kabisa.
Jiko za mkaa, acheni masiara.
Kutoka Tanzania.
Hebu nione kwanza. Hebu nione kwanza.
MK tuna
Jiko kutoka
So poa. Kuna jiko za kutoka Tanzania hapa, jiko za mkaa. Jiko za mkaa ziko hapa.
unataka hiyo unatumia unataka kuchoma kanyama, usikie kale kalazalaza kanyama kamoshi moshi.
Ndio. Yeah, kama moshi.
So,
Kwa hiyo hapa tumelikuta jiko kama la Tanzania la kutumia mkaa na pia tumekuta flampeni ya kukangia vitumbua. Blaza, inauzwa shilingi ngapi?
oh yes. Hii ni dola 50.
Dola 50. Kwa hiyo inauzwa kama 100,000 na kitu hivi.
Oh yes.
Yeah, naona kuna chupa za chai pia. Da, so kwa leo tupo Tanzania.
Yes.
Kuna
Kuna
mtumba muzi hapa, mtumba.
no mtumba hapa hauuzwi. Hapa mtumba hauruhusiwi kwa sababu ya license tunayo. Kwa sababu kila biashara inaenda na license.
Ah, ndio.
License tunayo haituruhusu kuuza mtumba.
Unga wa ugali uko wapi?
Unga ugali huu hapa. Unga ugali huu.
Ndio.
Huu ni unga wa mchele.
Unga wa mchele. Si unga wa mchele tunatumia kutengenezea vitumbua.
Ya, sasa sisi huu unga tunautumia kwa kutengeneza ugali.
Eh. Ugali, mnapikia ugali.
Yeah. Ugali kabisa, ugali tunasonga ugali.
No.
Yeah.
Ehe.
Tunatumia na huu unga tena wa semolina tena tunautumia tena kwa
Semolina ni kwa Italia, Israeli, unga wanaita semolina pia, unga wa mahindi.
Yeah.
Huu ni unga wa mahindi.
Yeah, ni unga wa mahindi.
Ni kilo ngapi huu?
Yeah. Ni kilo 45.
45. Kama shilingi ngapi?
Hiyo ni shilingi 50.
Dola 50, kama 100,000.
Dala makumi tano.
15, dola 50.
Yeah.
Ah, kwa hiyo dola 50 kama 100,000 na kitu za Kitanzania. Ah, hii mifuko kitambo sana nimeona hii mifuko ya aina hii. Da, so poa.
Huu ni mchele special.
Mchele basmati kwa ajili ya biriani.
Yeah. Yeah, mchele. Yeah, ni kwazi ni mchele unatumiwa kwa kula.
Huu ni kilo ngapi?
Ni kama kilo 20 hivi.
20. Kama shilingi ngapi huu?
Yeah. Huu dola
35.
35.
35 ya.
Ah, da, so poa. Naona kuna kunde sijui maharage haya ni nyeusi hizi.
Aya ya hii maharagi meusi na maharagi ya njano.
Ah. Da, so poa.
Yeah.
Pilau masala kutoka Kenya.
Ya, kuna pilau masala kutoka Kenya.
Tuna pilau nani, viungo vya pilau vya kutoka Zanzibar.
Ndio. Bwana mwana SNS na Vipaji TV, kama nilivyokuambia hapa tuko Phoenix, Arizona. Tumekuja katika duka hili ambalo linauza bidhaa za Kiswahili au bidhaa ambazo zinapatikana nchi ambazo tunaongea Kiswahili. So ukiwa unaishi hapa, ukitaka bidhaa za Kiswahili lazima uje hapa MK kwa ajili ya kupata bidhaa hizo. Niongee na MK hapa tujue changamoto gani anazipata katika kufanya biashara yake hii, kwa sababu vyakula vinapatikana Tanzania, kutoka Tanzania mpaka kuvileta hapa, usafiri na changamoto inakuwaje, maana bei ni kubwa. Je, watu ambao wa Afrika wametoka Afrika wanaweza kuafford hizo bei? So tutaongea naye mawili matatu kujua changamoto gani anapitia na faida gani anapata katika biashara hii. Ngoja tumsikilize pia tuone nini atatuambia. Bwana Brother James, mimi nimefurahi sana kufika katika duka hili ambalo linauza bidhaa za Kiswahili au bidhaa za Kiafrika ambazo zinapatikana hapa. Na mimi najisikia furaha sana nikimwona mtu ambaye ametoka Afrika Mashariki, yupo nje ya Afrika, lakini anaonyesha ule uzalendo kwamba anavipenda vitu vya kwao, anaupenda utamaduni wao na bado anaendeleza zile mila na tamaduni za kwao. Umeelewa?
Yeah.
Kitu gani ambacho kilikushawishi wewe kufungua biashara hii? Kwanza biashara yako ina muda gani?
Biashara yangu ina zaidi ya mwaka, maana tulifungua kwanza business nyumbani, tukagomboa license kila kitu, then tukaja tukatafuta sasa sehemu sasa ambayo iko official Ndio tukahamia hapa. Tunakuwa na miezi kama 5 tuko hapa. Unaona hapa kwenye hii location ndio tunafanyia biashara.
Mwana hapa Amerika una miaka mingapi?
Mimi miaka mingapi Marekani?
Ndio. Yeah.
Na zaidi ya miaka 11.
Miaka 11. Kwa hiyo ushakuwa citizen hapa.
Yeah, mimi ni raia wa
Wewe ulikujaje Marekani?
hapa. Ni kuja kwa njia ya ukimbizi. Yeah.
Kimbizi.
Yeah.
Brother James alikuja Marekani kwa njia ya ukimbizi na ameanzisha makazi yake hapa Marekani mpaka sasa anaishi hapa Marekani. So baada ya kufungua biashara yako hii hapa, kwanza kuna ugumu wowote wa kupata kibali cha kuanzisha biashara Marekani?
Oh yes, kuna challenge kubwa kuanzisha business. Kwanza, kigezo cha kwanza lazima uwe na vitambulisho kwanza vya kukaa Marekani, ndo vimerahisisha mimi kupata nani license za hapa.
Ndio. Ya biashara.
Lakini vile vile kwa kuapply vitu vyote hapa hauendi sehemu yoyote, unahifadhia ndani ya nyumba. Lazima uwe mzoefu wa kutumia kompyuta, na ni kwa sababu mke wangu naye ni mzoefu sana wa mambo ya mitandao, wa kubukua kompyuta, ndo tukawa tumejipanga kila kitu tukafanyia kwenye kompyuta.
Mitandao. Wa mitandao. Ndio.
Muda si mrefu government ka approve application yetu ya kuanza business. Unaona?
Muda si mrefu.
Yeah, haikuchukua muda mrefu. Yeah, haikuchukua muda mrefu. Government ichukua about 4 days, siku 4.
Ulitumia gharama gani kulipia leseni yako?
Nilitumia kama dola 200.
Dola 200 kupata leseni ya biashara.
Yeah, ya kupata leseni ya biashara. Kwa sababu hapa kufanya biashara
Zinazidiana, sio license moja.
ya ni
Kuko ma license ni tofauti, ni kama license sita. Kuko ya 200, kuko 1500, kuko ya 1000, kuko ya 800, inatokeana.
Kwa hiyo mlichukua nyewe ni ya 200.
no, hiyo ni registration.
Tulichagua zote au chukui moja.
Kwa hiyo uwe na leseni sita za biashara.
Yeah.
Yeah.
Zote zinahusika na nini hizo?
Hizo, na chakula kuko yenye na
Mbona kuna
Ya kuuza chakula.
kuko kwanza ya kuuza chakula hiyo ni 1500. Kuko wenye wanakuomba unapashwa kuwa navyo.
Hilo 1500 unalipia, 1500 unalipia kwa mwaka au unalipia au ukishalipa haulipi tena?
Ni license ya mwaka mmoja.
mwaka mmoja.
Ikiexpire unalipa tena.
Na kwa mwaka unalipia leseni hiyo dola 1500.
Moja na gharama, si unaona hiyo hii
Kama ile pale. Hii hapa.
Ndio.
license hapo huku kuna namba ya usajili pale kutoka serikali, hiyo ilipiwa 1500, na hapo lazima kuja kufanya ukaguzi mkubwa sana wa viongozi kutoka serikali, kutoka kwenye Wizara ya Afya na Kilimo, wanakuja kukagua mbele ya mbele, sijui wanasema kabla ya kupata
Waonyeshe. Ndio. Ndio.
Sasa hivi ni huko na
hii license.
Kabla ya kupata hiyo.
Yeah, hii license, yes.
Wanakuja wanakagua alafu ndio wanapata leseni hii.
Ndio unapata leseni unalipa dola 1500. Yeah.
Kwa hiyo ukitaka kuuza chakula leseni yake hiyo, ukitaka kufanya biashara kama ya nguo hivi leseni yake nyingine.
Yeah, iko leseni yake, hiyo nguo ina leseni yake.
na chakula
Vipo, yeah.
Vipodozi na leseni yake.
kila kitu kina leseni.
So kila kitu kinaomba kwa sababu sasa hivi mimi nafanya partnership business na Tanzania, so nina uwezo wa kuingiza hata tani 2 za vyakula kwa sababu nina leseni ya kuingiza, nimesajiliwa na FDA kwa kuingiza vyakula hapa Marekani.
Ndio.
Unaona? So tofauti na mtu anaweza kafungua duka, lakini kama huna leseni vyakula watavichoma na wewe mwenyewe ndio utafanya gharama ya kuvichomesha pale kwenye airport. Kwa sababu hauna leseni ya ile ya kuuza vyakula hapa. Yeah.
Kwa hiyo ni changamoto gani unazipitia blaza katika kufanya biashara yako?
Ni pale sisi tuna kutoa mzigo Kigoma kama wa mboga hivi mbichi, kuzifikisha hapa unakuta unatumia pesa nyingi. So ukichia bei kwa sababu ukichia kitu bei kama dagaa hivyo dola 50 unakuta watu wanalalamika, yes, lakini hawajui kama tunatumia hela nyingi kufikisha mzigo hapa.
Dagaa wadogo dola 50.
Shipping iko natuua sana. Hata ukituma hata ubuyu na ununua bei ndogo, kutuma inakuwa bei kubwa.
Kwa sababu mimi nakumbuka nilituma mzigo DHL kilo 12 nilipia 490,000. Kama labda unasema unatuma hadi tani 2, unasafirisha kwa meli ili iwe
Kama ni samaki hizi zimegandishwa hizi, ziko na ndege special ya kuleta samaki wale wabichi.
Hawakubali kesho ya kuleta. Yeah.
Sasa tatizo ni kwamba gharama yake iko very high, iko kwa kiwango cha bei ya juu, sio chini ya 30,000 ya dala,
Ya dola.
Da, yeah.
milioni mamia mamia ngapi huko ya Tanzania. Ndio maana unakuta ni kama mojawapo ya challenge. Sasa unapotaka kuviuza sasa, kuviuzia watu ndio inakuwa ni matatizo sasa, kwa sababu hawaangalii gharama ya kuvitoa. Kuvinunua unaweza kule ni kama bure, Lakini kuvisafirisha ndio challenge kubwa.
Kwa hiyo
Hapa Marekani ni tofauti na nyumbani. Hapa ukirenti kama hii fasi, hapa palikuwa kituo cha basi sehemu.
Fasi ni nini?
Yeah.
Fasi ni sehemu.
Yeah. Ukichukua fasi
Na hapa ni mjini hapa. Hapa ni
hapa ni mjini, unaona ni karibu ya
Na ni center kabisa.
yeah.
mabarabara freeway pale.
Yeah.
Freeway ndio mnaita barabara ya rami.
Barabara kubwa.
Aha, oh yeah, hivyo. Tuko karibu. So banakupa kitu, banakupa tu kinyumba, kusafisha kila kitu ni wewe. Kama hapa sisi tulichukua ilikuwa kituo cha basi. Kutoa zile maofisi humu ndani ni gharama yetu. Kisha sasa tuanze kurangua vitu. Yaani kurangua ni kufanya nini?
Kulangua nini?
Na kurangua ameni kwenda kununua vitu.
On sale.
Kununua vitu kulangua.
Kununua vitu sasa vya kuanzisha biashara.
Sisi tunasema kurangua. Kiswahili kia Kongo. Kurangua. Yaani unakuta vitu viko bei. Yaani
Kwa hiyo blaza, vyakula ni wewe mwenyewe unaenda Tanzania au Afrika unachukua vyakula unavileta hapa, au kuna kampuni ambayo inasafirisha alafu inakuwa ina supply kwenu?
Kuhusu vyakula no. Sisi hatuendi Tanzania, tuko na partnership business ambazo ziko Tanzania ambazo zina supply hivi vyakula. So wao tunawanunulia then wanaship wanatusafirishia huku.
Mnawanunulia au wao wananunulia nyie?
Tunawauzia.
Yaani
Sijui Kiswahili cha Tanzania wasema.
Hebu subiri.
tunawanunulia, yes.
Mnanunulia kivipi wakati wao wananunua wanawaletea nyie?
Oh, tunanunua tunauza kutoka kwao.
Sisi tunawanunulia.
Sijui wanasemaje Kiswahili cha Tanzania.
Mnanunua kutoka kwao.
Eh,
Subiri, nyie kununua ni nini kununua?
ndio kuuza.
Kununua. Ni kama uko na kitu naleta
Ah, pasi ya kuuza.
Subiri. Mimi nafika hapa, wewe unauza hii juice. Nyie mnasemaje?
Ah,
Mimi nataka kununua hii.
mimi nataka kuuza, nataka kuuza.
unaninunulia,
Wewe, mimi nataka kuuza.
Eh, yeah,
Kwa mimi nimefika kuuza hii.
unakia kuniuzia.
ndio.
Kwa mimi nimefika kununua hii soda, ya maana mimi ndo nimefika kuuza.
Eh,
Wakati wao wananiuzia mimi, kwa wao wanaongea kinyume.
yeah. Sasa sisi kama sisi wenye nayo tunakuuzishia. Unaona? Sisi tunakuuzishia.
Kwa mimi nimeuza, nyie mnaniuzishia.
Yeah.
Kwa hiyo nikiwa nataka kununua kitu kwao nasema mimi nataka kuuza, wao wananiuzishia, ndio Kiswahili chao.
Yeah, ndio. Yes.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni jinsi ya kusafirisha vyakula.
Kusafirisha tu usafiri ya.
Yeah, kusafisha vyakula ni changamoto kubwa sana hapa.
Na mpate tabu sometimes, labda vyakula havinunuliwi.
Ya, hiyo inatokea.
Yeah, inatokea. Unajua tunapoingiza mzigo huwezi ukategemea kama utakuta na utolewa mara moja haraka sana. Unasubiri na unajua hili jengo lina gharama huwezi kuamini.
Naelewa Amerika kulipia nyumba tu bei.
Unaona? Yeah.
Wewe sema biashara.
Hili jengo lina gharama ya ajabu. Haiko chini ya dala 5,000 kwa kila mwezi.
Unalipia shilingi ngapi kwa mwezi?
Dola 5,000 kwa kila mwezi, gharama zote.
5,000 kwa mwezi, milioni 10.
Za hiki kijengo tu. Unaona?
So poa. Kwa hiyo hili jengo analipia kodi kwa mwezi ni dola
Moto,
We tano
5,000 ambayo ni milioni 10, ambayo hiyo 5,000 ina maana imejumlisha umeme, maji, kila
moto, internet,
kamera,
kitu, kamera,
kamera, unaona hivi vyote system zote 5,000 za dolari.
5,000. Da, so poa. Sasa blaza, kuna faida yote ambayo unaipata katika hii biashara au ushaanza kupata faida au ndo bado biashara haijakomaa?
Yeah.
bado.
Bado biashara hapa huwezi ukategemea faida sasa hivi kwa sababu tuweze tukamshukuru Mungu kwa sababu kunakuwa ile inaweza kakava ile nani, inaweza kakava zile magharama ndogo ndogo, lakini hauwezi ukategemea utapata faida nyingi sasa hivi kwa sababu ndo biashara ndo tunaanza sasa.
Ndio.
Unaona, afadhali viwe na zaidi ya miaka 2 ndio unaona faida. Lila tunaweza tukamshukuru Mungu tu, anyway inaenda vizuri tu.
Na unajua Amerika sio kama Tanzania kwamba ukifika mwisho wa mwezi mwenye nyumba anakuja kukufuata hela yangu vipi. Amerika inabidi ukifika mwisho wa mwezi benki yako inakatwa kabisa hela kule. Kwa hiyo huku hamna kusema mwenye nyumba atakuja utamkimbia, utamtoroka.
Hakuna
Lazima mwisho wa mwezi kwanza pia unaharibu CV yako ya nyumba. Kwa sababu huku pia unapotaka kupanga nyumba mpya lazima upate CV na address ya nyumba uliyotoka ili wajue CV zako.
kuwa
Kama ulisumbua ulileta janja janja ulikotoka huwezi kutoboa. Haya ndo maisha ya Amerika.
Na vile vile wanaangalia mfuko. Huwezi ukapata business hapa bila kuangalia una kiwango gani cha pesa unaingiza ngapi kwa mwezi, ili wajue utakuwa na coverage kama business haifanyi kazi. Unaona kama hii business kama siuzishi kwa Kiswahili yetu, kama siuzishi, ina maana ni lazima niwe na ile uwezo wa pesa
Yeah.
ya kulipia.
au wa income wa pesa unaingiza ambazo zinaweza zikakava kabla kama biashara iendi vizuri. So kama huna ile biashara hufanyi.
Na Waafrika ambao wanaishi hapa, Hamna sababu huku vyakula vya Kiamerika bei rahisi. Unaweza kaenda dukani ukapata $5, ukapata nyama nyingi, ukapata kuku wengi. Kuna changamoto gani ambayo mnaipata kwa upande wa wateja? Kama hivyo kuna mtu anaona, "Ah, bora nikanunue baga nile $2, $3 kuliko nije ninunue hapa sambusa $18." Vipi hiyo?
Oh yes.
Yeah.
Yaani biashara yenu wamepokeaje wa Afrika ambao wanaishi hapa?
Waafrika baadhi wanaelewa kwa sababu sio Waafrika wote wanakula mbaga. Si hamburger, yeah. Kuko mwenye anaona acha tu ninunue, na mwingine heri aende kule anunue hiyo nani.
Lakini biashara inaendelea vizuri.
Oh yeah, biashara inaenda vizuri of course kwa sababu kuna watu wengine.
Ya, inaendelea vizuri, tunashukuru Mungu ya. Tunaleta venye watu wanataka. Kama hivyo dagaa mbichi, miaka watu walikuwa hawazipati. Tukizileta wanafurahi, wanakumbuka nyumbani, hizo masangara, makuwe, watu wanafurahia.
Oh yes. Na vile vile unajua kama watu wanapenda natural foods, vyakula vya asili kwa sababu ya kujiprotect.
Tunaleta venye
Haya mazingira tunaishi ni mazingira mabaya sana. Watu kila chakula ni sukari, kila kitu unakuta vyakula vyao ni tofauti na vya kwetu. So na watu hapa Waafrika wengi wanajitambua na kutaka wale vyakula vya asili kwa ajili ya kulinda kinga zao za mwili, kulinda kwanza tamaduni zetu, unaona, na vile vile unajua katika hivi vyakula ndo kunakuwa communication ya sijui ya tunaita kule kwetu ya mababu.
Kemikali nyingi.
So unakuwa ile communication ya ile vyakula kunakuwa na mawasiliano fulani ya mababu zetu kwa kuhusu hivi vyakula tunavyovitoa kwetu kuvileta hapa. Hivi vinasaidia sana na kujenga mili yetu ya you know.
Tuliona Harmonize alivyokuja kufanya show nchini Marekani, hapa California, hapa Arizona, Phoenix. Kuna duka alienda ambalo linauza vyakula vya Kiafrika. Ile duka lilikuwa ni hili.
Ile duka ni duka la jamaa fulani ambaye ni Mghana, rafiki yangu tu, njo liko huko chini, na yule jamaa ndo aliyemleta Harmonize hapa Phoenix, Arizona, ndio aliyembook hapa. Yes, yeah.
Kwa hiyo kumbe ambaye aliperform Harmonize hapa Arizona upo wapi?
yetu.
Kumbe huko mbali.
Ni huu mlango wa hii plaza, ni huu hii business ni mlango hapa.
Yeah.
Kuna klabu kubwa ambayo iko hapa, ndo kwenye Harmonize aliperform.
Yeah. Basi tukimaliza hapa tutaenda kuangalia ukumbi ambao Harmonize aliperform, maana huko mbali na hapa, nasema huko kwenye hii plaza hapa nyuma.
Na mimi njo nilipewa oda ya kupika chakula kwenye konsere ya Harmonize, manake show ya Harmonize.
Konsele ni show.
Konsere ya Harmonize. Mimi njo nilipikaga chakula.
Wow, kumbe ndo ulimpikia Harmonize.
Ehe, nilipika chakula.
Ulimpikia nini?
Nilichoma nyama na ugali na kulikuwa na kachumbali ya na majuisi.
Wow, shukrani sana guys. Harmonize alikuja kufanya show Arizona. Diamond pia alifanya show Arizona. Niambie kuna kitu gani ume experience baada ya kuja kufanya show hapa?
Kitu nilicho experience bado wao kwa kuja kufanya show hapa, kwa sababu unajua sometimes expectation ya watu wenye wako Africa ni different na wapo.
Ndio.
So mimi nilichokiona ni tofauti ni kwa sababu walivyokuja hapa ilikuwa tofauti. Au sio kusema watu wanaongea eti walikuwa wamejaza ukumbi wamoja walijaza ukumbi wengine hawakujaza, but vitu ilikuwa different. Gisi watu walikuwa na walishare ni tofauti na gisi reality ilikuwepo hapa. Unaona? Kwa sababu
Watu wanasema Diamond Harmonize show zake za Marekani hajazi, Diamond anajaza.
yes, Diamond hajazi no. Kwanza Harmonize ndio alikuwa wa kwanza ku perform.
Ndio.
Unaona? So na alipokuwa wa kwanza kuperform alipata watu, lakini sio kusema ni wale watu wengi kivile, na si kwa sababu watu wanasusia, lakini kwa sababu ya ubize wa maisha hapa, watu hawana ule muda wa kuona na angalia angalia.
Ndio.
Hata au msanii gani, hata 50 Cent afike hapa. Ni hivyo hivyo kwa sababu watu wako busy na maisha. So
Yes, unajua Afrika watu wengi wanafanya kazi asubuhi, mchana, usiku wanapumzika. Ila hapa tofauti kwamba hapa wanafanya kazi muda wote, hapa watu wako busy usiku wanafanya kazi. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo ilipelekea wasijaze watu ni watu wako busy, sio kwamba watu hawampendi.
yeah. No, sio kwa sababu watu hawawapendi wale hawampendi kwanza huyo Harmonize, ni kwa sababu problem ilikuwa ni kwa sababu ya ubizi wa watu, wana makazi zao, tunatumika 24/7 masaa 24. So mnapezana, hata wengine unatoka mkazi mke wako anaenda, unaona unarudia mke. So ule muda hatuna zaidi sana, lakini tunaweza nikasema Walipata watu kivile wale wadogo, sio kusema wamejaza wa kwanza kumonti remote vitu fulani fulani, no? African ndio tatizo hiyo.
Shemeji, wewe ume experience kitu gani baada ya kuja hapa?
Kwa Diamond sikwenda, but barafiki yangu walienda, balitutumia mavideo. Mie nilipenda nilienda kwa Harmonize. Juu nilikuwa namuonaona tu Konde Boy namsikia.
Unampenda sana Harmonize.
Nikataka kwanza nimuone gisa na nani. Nikauza tiketi nikaenda. So show ya Harmonize ilikuwa bien, ilikuwa mzuri kwa gisi ya Diamond ilikuwa kwa gisi ilionekana ya Diamond ilikuwa ya Harmonize ilikuwa mzuri. Watu walimpokea, yani walikuwa na shauku ya kumuona Harmonize juu njo yani turu yake ya kwanza kukuya hapa.
Tulu noni?
Turu manake
Mara ya kwanza, mara yake ya kwanza.
Mara yake kwanza, yes.
mara ya kwanza, yes. Yeah, yani watu tulikuwa tu tuna hamu ya kumuona. So ndio maana maybe watu walimpokea sana. So Diamond yeye alishazoeleka huku, maybe ndo maana.
Lakini Diamond, Harmonize alikaa mwezi mzima hapa kupiga promo ya show yake.
Hiyo sasa siwezi jua.
Oh yes, alifanya muda mrefu hapa, alifanya muda akufanya promo, but hata hiyo promo sio
Ndio.
Na
kusema na kosi ye watu kuja. Tatizo ni muda, muda wa watu haupo.
Muda.
Na vile vile na ni kwa sababu amepata watu Diamond, nani Harmonize alipata watu kuliko ni Diamond.
kwa hapa Arizona.
Lakini sio hapa Arizona, hapa Phoenix. Sio kwa sababu watu wanamchukia nani Diamond, lakini kwa sababu yawezekana yeye ndo aliperform wa kwanza Harmonize, na vile vile yeye akakuja kuperform wa mwisho na ule ubizi wa watu, so ndio ulisababisha. Sio kusema huyu ni bora kuliko ni mwingine, hapana.
Mie ningetaka kupendekeza kwa wasanii wa Tanzania, so basi queen ndio kujibrandi ni vizuri, but isikui too much mpaka wanatupa mwele njo nini ile yani ehe, yes.
Appearance yao.
Juu naweza sema kama Fally alikuyaga hapa, Fally Ipupa wa Kongo, yani gisi unamuona Fally live na kuma video ni vile vile, yani po yake nzuri, ana chocolate nzuri, yani unajiuliza mtu anapaka nini, yani una hamu kabisa, unasikia kabisa unamfeel msanii. Lakini Diamond alifika hapo, watu walisema ni tofauti, yani watu walikuwa wanaulizana eti mkumbi huyu ndio Diamond yani kwenye mapicha na mavideo anamfanya mzuri, iko na njo nini yao
Utofauti ni nini? Misuli.
but live iko kawaida, eti yani kawaida, hawezi hata kusisimuka.
Yeah. Lakini yule si msanii inabidi ajibrandi.
Si njo niko sema wajibrandi, but isiwe sana mpaka mtu akushangae.
Sasa huwezi jua pengine wakati anakuja hapa Diamond alikuwa amepungua. Sababu ana mawazo mengi ujue.
No, no, no. Unajua tatizo kuna kupungua
Yeah.
Harmonize
na ule muonekano wa mtu.
Yeah.
Unajua msanii lazima unajua wasanii wakubwa wanasemaga si wa Kongo sijui tunajipaka paka choko nini, lakini unakuta msanii anakuwa na ile anajibrand yeye mwenyewe kwanza, unaona appearance yake unasema no, no, no.
Mnajipenda, unajibrand kabisa. Ya, hakuna tofauti. Yeah, hata kama naongeza sana but
Hakuna tofauti. Unaona? Lakini Diamond, marafiki zangu walinipigia simu.
Lakini nyewe mnasema wote Diamond hamjamuona. Mmesikia kwa watu.
Tulikuwa tujamuona
hiyo tumesikia kwa watu.
Sasa inabidi mumuone kwanza muamini, kwa sababu hawezi kumpenda wote, pengine watu ambao wamempenda yeye
Harmonize nilimpenda, but gisi iko mbaya na ndo gisi iko mbaya live.
sura nzito vile, ule uso mzito mzito vile, ndio vile vile.
Yeah, vile vile mnene na usazi wake vile vile.
Harmonize.
Yes, ndo tulimfurahia tukapenda, ni ule ule.
Kwa hiyo wanasema wamefurahia Harmonize sana kwa sababu Harmonize, mimi najua hao ni mashabiki wa Harmonize.
Iko vile vile.
Wanasema walimfurahia sana Harmonize kwa sababu alipokuja muonekano wake ule unene wake, sura yake ni vile vile, ila Diamond watu wanasema wao wamesimulia, hawana uhakika kwamba yuko tofauti.
Iko tofauti.
Wanamuona kwenye picha mkubwa, lakini Diamond mwenyewe mdogo mdogo nini ya.
Kifua.
Tunashukuru sana kwa kushare habari hii. Sisi na nyie tulikuwa tufahamu vyakula vya Kiafrika vinapatikana wapi, lakini tumefika.
Oh yes.
Tutakula vyakula vya Kiafrika. Pia tunawakaribisha katika maonyesho yetu yanayofanyika pale Marathon Theater. Pia tutaenda kuonyesha ukumbi wa Harmonize ambao aliperform ambao huko hapo mbele. Tunashukuru sana. Mimi ni Junior Talent _TZ. So brother, hata ukitaka kupata Instagram unatumia jina gani?
Mary Food.
Mary Food. Hamna underscore wala ni Mary Food.
Mary Food deliver or pick up. Yeah.
Ah, okay, onyesha page yako mara moja. Huyo ndo Mary Food ambaye yuko Phoenix, Arizona. Ukitaka vyakula vya Kiafrika Arizona, unaweza kumcheki huyo.
Nashukuru kututembelea na waonaka tu ku YouTube na wafuatilia, mko na habari za moto moto za ukweli bila kupendelea
Ndio.
Yes.
nini nini, na wapenda sana.
Na most of the YouTube channel mimi nakuwa nafuata. YouTube channel nyingi ambazo nafuata.
Nafuataga SNS sana.
Ya, mme wangu anakuambia kama SNS hawayaweka, mimi sitaamini habari.
Unaona? Music kwa sababu mimi nakuwa nina muda mchache sana, mnakuwa busy sana na kazi. Lakini hata kwenye gari yangu mimi wakati kwenye niko na drive nasikizaga tu ni SNS.
Yeah.
Ndio nani ndio channel napendaga sana.
Tunawapenda sana. Yaani muendelee hivyo hivyo.
Yeah.
Hapana kupendelea histori, mnaisema vile vile gisi ilivyo.
Na kwa sababu nyinyi hamuna ile machano ya ushabiki. Ya kusema oh si tuko unakuja siku naongea iko naongea kama naegamia sehemu fulani.
Eh. Oh, same fulani.
Lakini katika kuongea yenu mnaenda straight. Kama ni kipindi kiko straight, hakipengami kwa huyu au kupenga, ndio ile tunawapenda sana.
Yeah.
Na nafikiri bwana, na nashukuru sana kwa kutembelea hapa.
Shukrani sana.
Karibuni, iko hapa Phoenix, Arizona, MK International Store. Tafuta kwenye Google utaipata moja kwa moja, itakupatia address mpaka hapa na asante sana.
Asanteni sana. So tutaenda kuonyesha ukumbi ambao Harmonize aliperform alipokuja hapa Phoenix, Arizona. Yeah, na huu ndio ukumbi ambao Harmonize aliperform show yake alipokuja nchini Marekani, state ya Arizona, mji unaitwa Phoenix. Ndio hapo unaitwa La Constituda.